Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine ni Abi Kubanga. Mmoja kati ya wadau ambao wako karibu sana na timu nzima ya Konde Music Worldwide, inazungumzia Konde Gang. Mmoja kati ya mashabiki wa kereketwa wa msanii Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Abi Kubanga bwana amezungumza na amezungumzia issue ya wimbo mpya kabisa ambao unakwenda kwa jina la Kioo, wimbo ambao mule ndani bwana ameshirikishwa Harmonize mule ndani, lakini ngoma ile ni ya ANJELA. Tunafahamu kwamba ANJELA bwana ni moja kati ya wasanii ambao wako pale Konde Music Worldwide kwa muda mrefu sana sasa hivi, na amekuwa akifanya poa sana, na Harmonize bwana amemshirikisha ANJELA katika ngoma yake hiyo. ANJELA amemshirikisha Harmonize katika ngoma inayokwenda kwa jina hilo la Kioo. Ngoma hii bwana imetoka sambamba kabisa na ngoma ya Rayvanny ambayo amemshirikisha Zuchu, ambapo kwa sasa hivi bwana ni kwamba ngoma ya Harmonize na ANJELA bwana imeizidi ngoma ya Rayvanny na Zuchu. Bwana, hiyo ni kutokana na ukizingatia pia vile vile ni kwamba ngoma ya Zuchu pamoja na Rayvanny ilitangulia kutoka, lakini ndio hivyo tena mambo ndo kama hivyo yalivyo bwana. ANJELA pamoja na Harmonize wamepindua meza. Lakini ukiachana hayo yote, kitu kingine ni kwamba katika ngoma hii ya ANJELA ambayo inakwenda kwa jina la Kioo ambayo ameshirikisha Harmonize, watu wamekuwa wakizungumza kwamba humu ndani bwana ngoma imekuwa kama vile ni ngoma ya Harmonize amemshirikisha ANJELA. Wakiwa na pointi kwamba katika ngoma hii bwana inavyoonekana ni kama vile ANJELA ndiye aliyeshirikishwa, lakini kumbe ngoma ni ya ANJELA amemshirikisha Harmonize, kutokana na kwamba chorus yenyewe ameimba Harmonize, verse ya kwanza pia ameimba Harmonize. So hii inaleta ugumu au inaleta ukakasi fulani hivi, hata kama ANJELA akiamua kwamba atumie ngoma hii ya Kioo kwenda kuperform, hata kufanya performance kwenyewe kutakuwa kidogo kuna ukakasi fulani hivi, kwa sababu chorus na verse ya kwanza ameimba Harmonize. Na pia vile vile vitu vya muhimu muhimu vyote mule ndani katika ngoma hiyo ya Kioo, hata ukitazama kwenye upande wa audio vyote amevifanya Harmonize. Lakini ukija kwenye upande wa video pia ni kwamba Harmonize amefunika zaidi, kwa sababu kile kivazi cha kigauni na suspender za orange kumbe bwana kipo humu ndani katika hii video, na Harmonize bwana ameonekana humu ndani katika hii video ya Kioo ambayo ameshirikishwa na ANJELA. Ameonekana Harmonize akiwa amevaa hilo gauni ambayo imekuwa ni talk of the town. Ni kwamba kile kisketi bwana kimetrendi vibaya mno, na pia vile vile kimesababisha pia ngoma hii kuiboost hii ngoma ya Kioo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, na Abi Kubanga pia amezungumzia swala hilo, na pia vile vile wadau tofauti tofauti, wadau wa muziki wa Bongo Flava na mashabiki wa Harmonize Konde Boy wametoa maoni yao. Tutakusomea baadhi ya comment, lakini pia nataka hapo msikilize Abi Kubanga wakati ana explain au anazungumzia swala hilo la ngoma hii ya Kioo ambayo ni ngoma ya ANJELA akiwa amemshirikisha Harmonize, lakini inaonekana kama vile ni ngoma ya Harmonize amemshirikisha ANJELA kutokana na hizo fact ambazo nimekwambia kwamba chorus pamoja na verse ya kwanza vimeimbwa na Harmonize, na hata katika video pia Harmonize ameibeba sana hiyo video kutokana na kile kivazi cha sketi ambacho kilitrend sana almost siku tatu zilizopita mpaka leo hii. Hebu tumsikilize hapa Abi Kubanga.
Oya wanangu, hivi ile nyimbo kweli ni ANJELA featuring Harmonize au Harmonize featuring ANJELA bana? Maana kila nikiisikiliza, kila nikiangalia na ile video, sioni kabisa kama mwenye nyimbo ni ANJELA, kwa sababu vitu muhimu vyote kafanya Harmonize. Chorus Harmonize, verse ya kwanza Harmonize, bridge Harmonize. Sasa nyimbo inakuwaje ya ANJELA? Hata ANJELA akitaka kufanya show anafanyaje ile show? Unajua kuna vitu vingine vinachekesha sana. Oya wanangu, hivi ile nyimbo kweli ni ANJELA featuring Harmonize au Harmonize featuring ANJELA bana? Maana kila nikiisikiliza, kila nikiangalia na ile video, sioni kabisa kama mwenye nyimbo ni ANJELA, kwa sababu vitu muhimu vyote kafanya Harmonize. Chorus Harmonize, verse ya kwanza Harmonize, bridge Harmonize. Sasa nyimbo inakuwaje ya ANJELA? Hata ANJELA akitaka kufanya show anafanyaje ile show? Unajua kuna vitu vingine vinachekesha sana.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho Abikubanga bwana amezungumza na tumecheki hapa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna baadhi ya mashabiki na wadau wa mziki kwa ujumla wamedondosha hapa comment zao kuhusiana na swala hilo la ngoma hiyo ya Kioo ambayo ni ngoma ya ANJELA akiwa amemshirikisha Harmonize, lakini mambo yanaonekana kama vile ni cross multiplication au vice versa. So tunaweza tukasoma hapa. Huyu hapa anaitwa Noja Noja underscore anasema bwana, nyimbo aliandika Harmonize akambariki ANJELA, kwa hiyo ni ya ANJELA. Haya bwana, baadaye kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Mkereketwa wa Harmonize amesema kwamba kumbe umeona bro, mi mwenyewe sielewi walai. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Marcy Marco anasema kwamba amecheka tu. Kuna mtu hapa anaitwa Fatuma 3398 amesema kwamba bwana, kiukweli wanaye na wewe naye ukaage kimya muda mwingine sio kila kitu useme. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Wiz Konde Gang anasema bwana, tatizo Konde anafunika sana, anaua sana. Bwana amesema hivyo, na hii ni moja kati ya vitu ambavyo of course tumeshaviona mara kadhaa. Kwa mfano kuna ngoma ya Tunda na Harmonize ambapo mule pia watu wanadai the same thing. Kuna ngoma ya Marioo pamoja na Harmonize pia umeona hapo pia watu wanadai vile vile kwamba ngoma hizo zote ni kwamba Harmonize amewafunika watu ambao wameimba nao humo ndani, na hiyo ndo maana halisi kabisa ya kuwa beast. Bwana amewafunika watu wote ambao ameimba nao humo ndani, na the same thing applies kwenye ngoma hii hapa ya ANJELA ya Kioo. Okay, kuna mtu hapa Msafiri Hamisi One anasema bwana, tatizo kila ndage anatumia nguvu kubwa kuliko mafanikio. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Taranta TZ anasema kwamba bwana, nyie binadamu nanyi hamna jema, si mlitaka awapushi wasanii wake, ndio ndo msubiri sasa awapushi, ndo kama hivyo. Okay, kuna mtu hapa anaitwa Helena Majiji anasema bwana, kwani wewe unataka iweje yani? Ameuliza hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa F Mbusho anasema bwana, sisi tunachojua ni ANJELA, hata kama ni ya ANJELA hiyo ngoma, hata kama ANJELA asingeonekana kabisa kwenye video hatujui walikubaliana vipi. Bwana, mambo hayo. Okay, kuna mtu mwingine hapo amekuja kuweka maoni yake. Huyu hapa anakwenda kwa jina la D Smart One anasema bwana, kiukweli hilo watajua wao. William GM anasema kwamba bwana kaimbe na wewe bwana, tukusikie, sio kuongea ongea tu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Amina Kambi anasema kwamba bwana, akitaka kufanya show atakwenda kufanya show na Harmonize. Bwana huyu hapa anaitwa Denoza 5 anasema bwana, Hamo kamfunika kweli ANJELA humo ndani. Tatizo liko wapi kaka? Sisi tunachojua ni ngoma ya ANJELA kwa sababu ipo kwenye akaunti ya ANJELA, hayo mengine hatuyajali. So ukiwa kama mdau, wewe unazungumziaje swala hili? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.